Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi bwana inazungumziwa na mimi nikaona wacha nikusogezee ili mwana Together pia uweze kusanuka kuhusiana na hili, ni kwamba JENNIFER pamoja na PATRICK, hawa ni vijana ambao wametengenezwa na Kanumba, wameibuliwa vipaji vyao na Kanumba marehemu, rest in peace brother. So hawa watu walikuwa wanaficha sana, walikuwa wanasema hawako katika mahusiano, hawako katika mahusiano, lakini sasa hivi wamekuja na kuonesha kwa watu hadharani kwamba bwana wapo katika mahusiano, wako katika in love. Na JENNIFER inavyoonekana ndo anajimaliza sana kwa PATRICK, lakini PATRICK pia inavyoonekana ni kwamba naye ameona si vyema akae kimya kwa jinsi ambavyo JENNIFER anajimaliza kwake, so naye ameamua pia kujimaliza kwa huyu msichana JENNIFER. Sasa kuna video ambazo kwanza zilianza kutoka zinazomuonesha JENNIFER akiwa na PATRICK wakiwa na busiana na nini, unajua. Alafu hapa JENNIFER akaja akasema kwamba hey my love, we have had one hell of a ride. 13 years of being amazing and still there to each other. Happiest birthday OG, kwa sababu huyu hapa anachagua Othman. Anasema kwamba happiest birthday OG wangu, alafu akamwekea pale ma emoji ya love. Pokopa kama yote, au sio? Sasa hapa unaweza ukaona anasema hey my love, hey my love, hey my love, tumekuwa wote pamoja miaka 13 kwa furaha na raha. Anasema so leo huyu PATRICK alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, so huyu JENNIFER akawa anamwandikia sasa ujumbe kwamba tumekuwa wote pamoja miaka 13 sasa hivi na bado tunaendelea kuwa pamoja zaidi na zaidi. Anasema heri ya siku yako ya kumbukumbu ya kuzaliwa OG wangu. Othmani Njaidi. So anasema Othmani Njaidi wangu, najua zile mtoto wa kike kajimilikisha mtu. Lakini vile vile huu JENNIFER hakukomea pale, kaja tena akaposti picha nyingine, alafu anakuja kusema kwamba nakupenda sana Othman Njaidi wangu, kaka emoji ya love. Unaona bwana. Othman pia ambaye ni PATRICK amekuja na kumjibu hapa JENNIFER kwa kumwambia kwamba nakupenda sana wewe msichana, nakupenda sana wewe msichana. Kwa hapa wote wanaonekana wanajimaliza kwelikweli. Sasa comment za waja ndo zimekuwa nyingi kwelikweli. Huyu akaja akasema kwamba itabidi wamkumbuke sana Kanumba, ndo chanzo cha kuwakutanisha. Huyu akaja akasema hata Kanumba huko aliko anafurahi kwa sasa hivi. Huyu akaja akasema hamna uhakika na mnachokiongea, kwa sababu kwamba hawaendani hata nusu. Huyu akaja akasema kwamba wivu tu utakuwa wewe. Huyu akaja akasema kwamba mchawi mkubwa wewe, kwa sababu kwamba naomba niroge basi. Kwa sababu kwamba Kanumba akawaita kaka na dada, alafu nyie mmegeuka bibi na bwana. Yakaja akasema watoto wa baba mmoja hao, kwani ni watoto wa baba mmoja hao? Kwa sababu kwamba mimi nimekuambia hapo kwamba mimi nimekwamia hapo kwa we have had. Yakaja akasema kwamba hicho ni Kiingereza kilichonyoka, kile cha ndani ndani kabisa huko Uingereza. Yakaja akasema kwamba nothing good dear. Huyo mwingine akaja akasema kwamba oh, mtasema mna wivu hapo. Huyo akaja akasema kwamba mimi naona waoane tu. Anasema tu, anasema kwamba anasema mimi naona waoane tu make wata make reality. Anasema kwamba wanaendana sana hawa watu. Huyo akaja akasema kwamba Mungu awabariki sana. Huyo akaja akasema kwamba it will end in tears. Kwa sababu kwamba yani ndoa yao mimi nachangia kabisa. Mtanistua tu maana wanapendana sana alafu nawapenda pia. So huyu hapa anasema yeye ndoa yao basi mchango wake upo. Mchango wake upo kwa sababu anawapenda na hawa watu pia wanapendana. Kaja akasema Huyu kijana wa Jabali na Asia ni Wakanumba pia. Kwamba na Asia ni Wakanumba pia. Okay, huyu hapa anauliza lakini ndo hivyo. Huyu akaja akasema kwamba mimi nawapenda sana hawa watu. Huyu akaja akasema kwamba huyu hapa Kenya, kwamba huyu hapa Kenya yetu tushampatia Sultan. Mwingine pia akaja akasema kwamba bora hata wazagamwane tu wenyewe maana marehemu. Huyu akaja akasema kwamba Kanumba anapata raha huko aliko, kwa sababu kwamba naipenda hii kapo jamani, kwa sababu kwamba anaona dada na kaka wameanza kupelekeana moto, au sio? Kwa sababu kwamba amejificha we, mwisho wa siku ameona isiwe tabu. Kwa sababu kwamba mimi naona walifaa kuheshimiana, lakini sio kuingia katika mahusiano ya kimapenzi. Naona bwana, so shauri wa huyo anasema yeye anaona walifaa sana wangeheshimiana, wangewekeana mipaka, kuheshimiana kama kote, kujuliana hali na vitu kama hivyo, lakini sio kuingia katika mahusiano ya kimapenzi. Kwa sababu kwamba Kanumba ndo njoo uone vijana wako bado mpaka sasa wanaendeleza undugu wa mapenzi huko. Mwingine akaja akasema kwamba wanaendana jamani, mimi nawapenda kweli. Kwa sababu kwamba ipo wazi hata Kanumba anaenjoy huko alipo. Kwa sababu kwamba Mungu awasaidie kwa kweli. Anasema kwamba mimi nawapenda jamani. Kwa sababu kwamba nipo hoi hilo busu la shavu. Anasema kwamba haliumi, alafu huyu rafiki yake ama ni wapenzi, ama ni wapenzi. Kwa sababu kwamba anapendezana kiukweli. Akaja akasema that is a correct English. Kwa sababu kwamba hivi wanaigiza siku hizi hawa kweli. Ya, wanaigiza sana tu na wako busy kweli kweli na matamthilia.